Mimi nitaanza kwa Kilugha. Ule vile bandugu chane.
Ole sawa mama.
Muendelea vile. Sawa. Ya, nafikiri wote ni wazima ndugu zangu ambao mnatuangalia mbele ya kamera. Mimi kwa majina naitwa Mbuzi, Mbuzi la Kibembe. Nadhani tuliita mkutano wa waandishi kwa sababu tunahitaji kuongea na waandishi. Lakini naamini mimi na ndugu zangu tuna mengi ya kuongea, lakini tungeomba kwanza tumkaribishe brother kwa sababu ndo ana kauli kuu ya kuongea. Brother, karibu.
Asante. Habari zenu? Kwanza kabisa niweze kuwashukuru wote ambao mmehudhuria kikao hichi, kuanzia wasanii mpaka media. Cha pili, niweze kwenda strict katika kile ambacho kimetufanya sisi tuweze kuwa hapa. Ilikuwa ni jana ile tuliona media ya Gapawa iliposti maongezi aiza sheria ambazo Baraza la Sanaa ilikuwa inaongea. Na hizo sheria zimewagusa wasanii pamoja na media. Na tuko hapa kwa lengo hilo hilo la kuweza kujadili kuhusiana na hizo sheria. Kikubwa ambacho mimi nataka kuomba kwa jamii nzima inayotusikiliza na inayotufuatilia, wasichukulie kwamba hili swala ni swala kwamba walifikiria kwa upande wa hasi, bali pia walifikiria kwa chanya pia, katika mtazamo ambao ni chanya, kwa sababu sisi hatupo kwa ajili ya kukosoa, bali tupo kwa ajili ya kujadili, lakini pia kutoa pendekezo zetu kutokana na sheria ambayo tumesikia. Kwanza kabisa sheria ambayo imetolewa imetubana sana. Imetubana sana sisi wasanii pamoja na media. Sisi ambao tunaonekana hapa ndo watu ambao tumejitokeza kuongea baina ya wasanii ambao wamehusika katika hizo sheria. Kuna sheria nimesikia kwamba inasema msanii ukitaka kuachia project lazima uonane na Baraza la Sanaa, uende kupresent kazi, waonyeshe hiyo kazi, waafiki, waipitishe, ndipo uweze kupandisha kazi yako na 5,000 juu. Hiyo ni lazima, sio kwamba ni ombi, ni lazima. Kuna sheria inasema kwamba ukitaka kwenda location lazima uonane na baraza, utaarifu, sio kuna harakati gani wanafanya sielewi, then wewe uweze kwenda location kushoot. Na ukibainika unakiuka sheria, kuna fine pia zimetolewa, sijui 20,000, kuna 10,000, na mara unaomba misamaha, sijui media nazo pia zimeguswa. Mimi nataka niongee kitu kimoja. Kwanza tunataka tujue kama wasanii tulioko hapa na wale ambao tunawawakilisha, aliyewatuma Baraza la Sanaa kuzileta hizo sheria kwetu sisi wasanii ni akina nani? Tunataka tujue kwanza. Lakini cha pili, walikaa chini na nani nalipa? Si wengine tunaishi kwa sababu ya YouTube channel. Familia zetu zinakula kwa sababu ya YouTube channel. Alafu mwisho wa siku naambia kwamba nikipandisha ngoma ambao Baraza la Sanaa haijafikiana itashushwa, na isiposhushwa mtakuja Baraza la Sanaa pamoja na kuna kujiamini fulani kupo hapo. Na hisi serikali pia imo, sijasema kwa moja kwa moja, lakini nahisi serikali pia itahusika. Tutafungwa sawa, haina shida. Lakini kaeni mkijua kwamba tunakula na kulala, tunaemia, tunanunua nguo, tunavaa vizuri, tuna shine, tunanunua mafuta, perfume na vitu vingine kwa sababu ya sanaa tunaifanya sisi hapa. Hatutegemei unga wa pale tuuze. Hatutegemei njegere pale. Tuna uchungu wa hii sanaa zaidi mnavyofikiria nyie, Baraza la Sanaa. Na kama sio nyie, kwa nini mmeanza kutushushia hizo sheria bado hamjatuita ili mtupendekezee? Sheria zinapendekezwa. Swali langu la tatu, aza swali letu la tatu, hizo sheria zenu zina manufaa gani kwetu sisi wasanii? Kwa sababu zina manufaa kwenu, hazina manufaa kwetu sisi wasanii. Faini zitakazotolewa 5,000, 20,000, elfu ngapi zinawahusu nyie. Hatujui zimeenda wapi, kwa sababu hata kwenye maongezi hatujaona, hatujapata zile details za jinsi gani hizo pesa zitakavyotembea.
Kwa hiyo tunataka tujue hizo faini zitakuwa zinafanya kazi gani? Kwa sababu hata sheria za nchi huwa zina mahali pake zinavyokwenda kufanya kazi. Mfano, watu wanalipa mataksi, watu wanalipa sijui vitu gani, watu wanalipa maushuru yale. Zile ni faini, of course. Ni faini ambazo mwisho wa siku zinazunguka, mzunguko wake ni kwamba zinatujengea barabara za lami, zinatutengenezea miundombinu ya umeme, maji, sijui vitu vingine. Umeona? Kwa kuna sheria za nchi zipo, lakini zina manufaa kwa jamii pamoja pia na serikali. Hizo ndio sheria za nchi, zina manufaa kwa serikali na jamii nzima kwa ujumla. Ushuru tunaotoa sisi ndio unatutengenezea, unaturudia tena sisi wenyewe wananchi. Zinatutengenezea lami, barabara nzuri ambazo tunatumia kwa ajili ya usafiri, ulinzi wa nchi nzima, wanajeshi wanalipwa, sijui vitu gani, sijui maji tunasafiri, ndege, sijui, yani insurance nzima inatoka tena kwetu sisi. Je, nyie hizo faini ambazo mnatupiga, ambazo nikitaka kuacha kazi yangu mimi kuliko ile 5,000 ya kununua bando kushia kazi yangu nije kukupa wewe baraza la sanaa. Alafu mimi hii kazi yangu nitaiachana nini? Niachie na nini yani? Kwanza tunatafuta hela kwa shida sana, mabosi zetu sasa hivi hawatoi hela. Kupata management sasa hivi imekuwa ni ngumu sana. 5,000 yangu mimi nikuachie wewe. Alafu kazi hujafiki. Ina maana ile budget ambayo nimetumia location kama ni milioni 1.5 nimetumia location kushoot video. Wewe nimekuja kupresent video umekataa. Niache kuachia project alafu 5,000 yangu ubaki nayo. Tunaongea kwa uchungu sana kwa sababu tunajua tulipotoka na hii sanaa. Ni mara ngapi tumeshikwa migration? Sorry. Ni mara ngapi tunashikwa na migration mikoani huko tunakoenda? Mshafanyaga nini? Ni mara ngapi tuna spend pesa nyingi sana huko mikoani, tunapigwa mikwara mingi sana, tunanyanyaswa huko. Kuna tu makele tu hapo kwenye ni shida. Kwa nini msiandae vitambulisho au vibali kwa ajili ya wasanii? Mbona wanakuwa wanapata vibali wanakuwa na hawajaguswa kwenye hili? Sio wana sanaa. Je, mpira? Sasa sisi wana bongo flavor, hizo sisi tunafanya sanaa yetu ya afro bongo, Afro bembe.
Afrobembe.
Tunakosa gani? Au tumekosea nini yani? Tumeshafanya nini cha ajabu ambacho labda kimeenda kupotosha jamii? Kama ni makazi, ndio president wetu hapa ana uwezo wa kutupatia vibali na tukaenda huko tukaenda kufanya project zetu bila bughudha aina yoyote, kwa sababu yeye ndio rais hapa. Ana uwezo huo, hashindwi. Lakini kama ni nyinyi baraza la sanaa, hakikisheni mnaongea na uongozi ambao labda umewatuma au ambao labda mnaona kabisa hapa tukiongea na hawa jamaa tutapata majibu sahihi ya wasanii wetu. Tupate vibali kwanza. Yaani tengenezeni mifumo ambayo sisi itatupeleka sisi kukubali hizo sheria. Sio mnakula hela za faini alafu mwisho wa siku hatuoni chochote kama kinga kwetu sisi wasanii. Tunazidi kuumia. Tengenezeni mifumo kwanza. Iteni wasanii, tutakuja. Wekeni sheria pale, tuchague, tupendekeze. Sio mnaamka tu mnakurupuka na kwanza kuja kutuambia masuala ya kusijui sheria, na mmeongea kwamba atakayeonekana kwamba anapinga atatafutwa fresh. Sisi ndo wana sanaa, tutakufa kwa ajili ya sanaa, kwa sababu ndio inatufanya sisi tunaishi, tunalipa, tunatumia simu nzuri sasa hivi, tunatumia mavazi mazuri, tuna shine kwa sababu ya sanaa. Tunapata hela nzuri sasa hivi kwa sababu ya sanaa. YouTube zetu zinalipa kwa sababu ya hii sanaa, muziki tunaoimba. Alafu kitu ambacho nakihangaikia kwa miaka mingi sana, eti wewe uje ukichukulia tu kirahisi rahisi. Hebu ichukulie kwamba ingekuwa kwamba ni nyinyi ndio mnafanya hivyo, alafu sisi ndio tukaongea hivyo. Tunaomba kitu kimoja. Kuwepo miundombinu ya kutunufaisha sisi wasanii. Kuwepo ukifanya hivi fine, media nazo pia zimeguswa. Kuna vifaa vimenyang'anywa na serikali pale na polisi na makazi na hisi. Makazi eh?
Yeah.
Media imenyang'anywa vifaa, Kasaku imenyang'anywa vifaa za takriban milioni 10 na zaidi. Alexander amenyang'anywa vifaa vya takriban milioni 10 na zaidi. TV zingine madirector wamenyang'anywa vifaa, makina Tolo, wakina nani wamenyang'anywa madrone manini. Haya, tuambie. Mmeshatengeneza kitu gani cha kusema hivyo vitu viweze kurudi? Ama mmetupatia matumaini gani ya kurudisha hivyo vitu?
Alafu mnatuletea sheria tukubali kwa sababu tu ni baraza. Baraza lipo kwa sababu ya wasanii. Kupata show ukumbini pale au kupata ule ukumbi wa vijana ule upo kwa ajili yetu sisi. Lakini kupata pale ni shughuli kubwa sana. Tunaunga hela. Lazima tuongee ukweli. Kupata ule ukumbi pale ni shida sasa hivi. Ukumbi sasa hivi mnautumia kwa sababu ya vikao. Kwani si kweli? Ule ukumbi ni wa vijana. Ule ukumbi sio wa kwenu. Ule ukumbi ni kwa ajili ya, ndio maana ukaitwa Youth Center au Kiingereza nimekosea?
Uko vizuri brother.
Si ndio Youth Center ndugu zangu?
Hiyo.
Yaani kituo cha vijana ndio sisi hawa. Alafu sasa hivi kupata ule ukumbi ni changamoto kubwa sana. Wasanii hatuna show. Sasa hiyo pesa tunaingiza tunaitoa wapi mzee? Yaani hatuna show, tuna share project zina trend sawa, of course zina trend mtandaoni tu. Lakini watu hawaoni live vile tunafanya project zetu. Hatupati show, hatuingizi pesa kupitia show. Kwa hiyo mpaka mimi nisomeshe kwanza YouTube yangu ipate views ndio ile iweze kurudi. Yaani YouTube wanakata kwanza makato yao huko, yaani ule mrejesho kidogo tunaopata tena ndio mnataka si I say msitulazimishe tukawakosea. Yaani naongea hivi, naongea kwa uchungu mkubwa sana. Nimesikiliza, nimefuatilia sana hiyo clip jana. Nashukuru sana Gapao alipandisha hiyo interview. Wasingepandisha tusingeweza kujua, si ndio? Tusingejua. Kwa sababu sana nasikia walikuwa wachache sana kwenye kikao. Na vitu kama hivi vinakwenda kuharibu mfumo mzima wa sanaa yetu ya nyumbani. Tukiviendekeza. Tujibie maswali yetu matatu. Kwanza, aliwatuma nani? Yaani aliye behind. Tunataka tumjue. Ni makazi au ni polisi au ni akina nani? Ni Mama Samia? Kuna vitu vingine vinapitika huko Mama Samia hajui. Swala la pili, mmeafikiana nani hizo sheria? Swala la tatu, hizo sheria zenu zina manufaa gani kwetu sisi wasanii? Kwa sababu tunapata shida sana kwenye kazi zetu. Tunanyanyaswa sana kwenda Makere, tunapata shida sana. Kuna muda tunafika tu hatujafika hata Makere hapo. Umevuka tu mto kidogo umekutana na polisi, mara unapigwa, unanyang'anywa vifaa, mnaenda wapi? Tunaenda Makere. Kwa kibali gani? Jamaa hawatoki vibali. Hawatoki vibali, rudini. Mnanyang'anywa vifaa, mnapigwa, mnarudi nyumbani. Tunaulizwa vibali lakini hawatoki vibali. Unakutwa Kigoma mjini unashuti. Wewe nani? Wewe mimi mkimbizi wa shuti. Kibali. Jamaa hatupegi vibali sio wana Bongo Flava, wana Afro Bembe. Hatuna vibali. Hawakuelewi kule. Unachajiwa 500,000 mara milioni 1. Bosi katuma milioni 1 kwa sababu ya nini? Ya shooting. Wao hiyo wamekutafuna. Unampigia bosi simu, ile milioni 1 imeenda kwa migration au imeenda kwa polisi wamenikamata. Kuna mara bosi hakuelewi. Anafikiri labda wewe umekula hiyo hela. Unaonekana tapeli kwa bosi ambaye alikuwa anakusupport. Kipaji chako kinazidi kushuka. Bosi hatokaa kimya, atatangaza huku. Yule msanii tapeli sana. Kumbe tayari ushapata changamoto huko mjini, umeenda kufanya zako kazi, umerudi huku huna hili wala lile. Unaonekana muhuni. Kumbe bado unapambania ndoto zako. Jamani, kuna sheria za wakimbizi zipo, tunazijua vizuri sana. Lakini na sisi tuwe na uhuru wetu. Uhuru imefika hatua tunakosa sasa uhuru wa kufanya vitu vyetu. Yaani tunapambana sisi kwa pesa zetu, kwa nguvu zetu, kwa akili zetu. Yaani Mungu hivi kuwa mkimbizi ndo Mungu hajakupa kipaji. Yaani kwa sababu wewe ni mkimbizi ndo huna kipaji. Huna talent. Sasa ukiwa na talent unafanyaje? Haya, mbona si, kama ni makazi, kama ni nani, kama ni UNHCR, mbona wakiwaga na sheria na sheria zao za wakimbizi waga wanahitaji wasanii watengeneze ngoma? Kwa nini? Si kwa sababu wanatambua kwamba wana sanaa wapo. Kwa nini wahitaji wasanii watengeneze ngoma ya kwa ajili ya sikukuu ya kambi au ya sikukuu ya mkimbizi? Tunataka tupate mrejesho wa vifaa vilivyonyang'anywa kutoka kwenye Baraza la Sanaa. Vikirudi vile vifaa kutokana na nguvu zenu baraza. I say hiyo 5,000 ni ndogo.
Hiyo 5,000 ni ndogo, tutakuwa tunaweka hata 50,000 tutakuwa tunaweka.
Tutakuwa tunaweka 50,000. Yaani tukikosea tu chajini 50,000 tutatoa pale pale.
Kabisa. Tutakuwa tunaitoa.
Vifaa vikirudi vilivyonyang'anywa kuhusu media, sijui madirector, wavirudishe.
Warudishe. 50,000 tutakuwa tunaweka.
Tunatoa fine, tunakubali kila sheria mtakayotuwekea. Kwa sababu pia itakuwa na manufaa kwetu, kwa sababu tunakuwa tunajua tukiweka hii hela inafanya kazi kutuwekea security.
Lakini sasa tunatoa hela fine, tunatoa hela ambayo hatujui kwamba inaenda wapi ndugu zangu. Hiyo inaeleweka kweli? Ya mimi nafikiri kwamba hilo ni la kwangu na hayo ndio ya kwetu ambayo tunataka leo tuweze kuyajadili kwa pamoja, lakini pia muweze kutupa majibu ndani ya siku chache. Sio ombi. Kwa sababu hapa kunaonekana kuna udikteta fulani unaendelea hapa. Sisi ndo walenga na sisi ndo wasanii, tunasema sio ombi. Ndio tunaheshimu sana uongozi. Lakini mnakofika hamtuheshimu na sisi. Inapofika hatua baba atekelezi mapasho ya familia yake, hata watoto pia waga wanaishi wanavyotaka. Sasa kama baba hatujali, aninunulie nguo, aninunulie sijui vitu gani, yani siendi shule, anilipie ada, nifanye nini? Sina ndio najipambania, sinajipambania mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Sasa kama baba wewe hutaki kutulea, inakuwaje hapo utuwekee sheria? Kwa nafikiri tunasubiri majibu kwa muda ambao unatakiwa. Kwa sababu na sisi pia tuna project zetu zipo hapa, tunasubiri tuanze kuzipandisha. Kabla hatujavunja sheria, tunahitaji tu tumesharekebisha hili. Hatutaki kuvunja sheria ya mtu, lakini tunataka na sisi tujibie maswali yetu. Yakijibiwa, twende taratibu kwenye mwafaka. Nashukuru sana.
Asante sana brother. Na mimi ningeomba nigusie kidogo, japokuwa brother kashaongea mengi, lakini ningeomba tu nioneshe kidogo. Ukiona watu tumeitisha mpaka mkutano, tumewaita watu, ina maana watu wameumia, watu wana uchungu. Sisi ambao tuko hapa ni wale wasanii ambao hatuna uoga, kwa sababu hatuna uoga na kwa sababu tunapambania nafasi zetu.
Yeah.
Tunapambania nafasi yetu, yani kama wasanii tuoneshe sisi ni wakina nani. Sasa jukumu letu sisi wasanii sio kuwa tu kioo cha jamii. Sio kuwa tu kioo cha jamii kwamba hawa ni vioo vya jamii wasitafute hela. Hamna. Yaani sisi ni vioo vya jamii ambavyo vinatafuta hela.
Yeah.
Hatuko vioo vya jamii kwamba sisi bana kwa sababu ni vioo vya jamii tunatakiwa tufanye tu tuwaridhishe jamii. Alafu mimi mke wangu hivyo ana chochote nyumbani kwa sababu niko kioo cha jamii, mke wangu atakula tu vile vioo vya jamii. Kwa sababu unaona huko ndo tunapoelekea. Tung'ang'anie tu ile sehemu msanii ni kioo cha jamii. Sisi hatuko huko. Sisi ni vioo vya jamii ambavyo vinatafuta hela. Tufanye mambo yetu lakini tunatafuta hela. Kwa hiyo vile tunavyofanya tunatafuta hela. Sasa kama tunatafuta hela, ile hela ambayo tunaitafuta kwa uchungu, wewe unataka uichukue tu kwa sababu una mamlaka. Sawa, hatujakataa mamlaka yenu, lakini msifanye kwa ubavu. Yaani mtafanya tu watatoa hela. Hususan mimi kama Nyago nimeumia sana. Kwa sababu gani nimeumia? Tulifanya vikao vingi sana na baraza letu, vingi sana. Sikutegemea kama ataleta majibu haya. Tukaongea, tuweni na mikakati ambayo itasimamisha sanaa yetu. Nikaonesha kwamba nyie mna uwezo wa kufanya sisi tukafika hata Dar, tukaenda kuvimba kule Dar bila kushikwa na mtu yoyote.
Sana.
Nyie ambao mko hapa mkijisimamia kama sanaa, kama baraza la sanaa. Mbona wakina Diamond wanaenda Marekani? Kwa nini unafikiri wale wakina Diamond wanatoka tu kwa baraza la sanaa hawajui? Kwa sababu baraza la sanaa limejisimamia, wamewekeza. Je, nikauliza nyie mmewekeza shilingi ngapi? Hakunaga kitu unataka mimi Nyago nachukua wasanii wangu, wa Bobu njoo. Sina hela yoyote ambayo namwekea Bobu. Niwe natembea tembea tu na Bobu kila siku tu. Bobu wewe twende huko. Haiko hivyo. Wekeza kwanza hela. Bobu akishaona Nyago amewekeza hela kwangu, na yeye ataleta hela, na yeye ataleta hela. Ni kama vile mimi Nyago kishaniwekezea 50,000 blaza. Hata 100,000 nakupa. Lakini sasa hauna chochote ulichoniwekezea mimi, unataka mimi nifanye nini? Alafu tena hususan tena vitu vyetu sisi vinachukua. Yaani mpaka sasa hivi mwangalie tuko porini. Tumekuja kujificha huko. Yaani hatuna uhuru tena. Tumejificha. Na mbona tuchochea ni nyie, kwa sababu mimi nikiamini kwanza kwa mimi. Hawajui nyumbani kwangu, polisi hawajui nyumbani kwangu, na hawajui msanii Nyago. Na hata kama akinijua haitakiwa kujua nyumbani kwangu, lakini wanajua nyumbani kwangu ni baraza la sanaa, na wale wakitaka kutafuta wasanii lazima watafute nyie baraza la sanaa. Na ndio mnatuchoma tena nyie. Sasa mtuambie kama kuna hela ambayo mnapewa ili kutuchoma sisi, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna TV zetu hatujaziona hapa. Kuna Alexander, hakuna King Villa, hakuna King Villa yupo, hakuna Kasaku TV, hawapo, hawana vifaa, watakuja na nini?
Ngivila yupo. Hayupo. Hawana vifaa.
Kwa hiyo sasa sisi ambao sisi kama tunasema sisi ni vioo vya jamii, mnataka tu tuwe vioo vya jamii vya mwe mnatutizama tu nyie, familia zetu huku zinahangaika, wewe inakuaje? Twende kwenye mnachokisema tu kwamba tukileta kazi tunaleta 5,000. Hatujakataa.
Mkituonesha njia ya ile 5,000 yetu inaenda wapi, nitafanya nini? Kaka, hata 50,000. Tunaongea tena kweli, hata 50,000. Hela zipo. Lakini tuelewe mnachukua hela yetu inaenda wapi. Sio mnachukua hela yetu hatujui inaenda wapi. Yaani hela tu mimi nakuja tu na video yangu nakagua, na ikiwezekana kwa sababu mimi matusi ndo mambo yangu. Mimi naenda na vijana. Nikiimba ngoma yangu matusi, kwanza ni mwesumbua na ile undo lwabele naona ungwa boswele. Ukisikia boswele, wewe utoi kazi. Naona ndio nakataa haitoki. Sasa mimi nishafanya gharama nyingi blaza. Kuna hela zimeenda hapo. Unaona? Kwa kuna vitu vingine tu tunaangalia kabla tujatoa sheria. Kana watu, Nyago yupo, kama hata kama hujanichukua mimi, wasanii ni wengi. Hata kama hujamchukua Diki, wasanii ni wengi. Ingali wameogopa kuja hapa. Ni wengi, wachukue kaa nao. Kwa sababu naamini wao wakivimba tu kama Nyago anaimbaga matusi, wakubali vitakuwa vipite. Ipo siku na watu wataimba matusi tu. Ni lazima. Huu ni muziki blaza, lazima utabadilika. Kwa hiyo na wenyewe wakiweka tu sheria kunichoma mimi na wenyewe itawachoma tu. Kwa hiyo na mimi ukikaa nao ukiongea bwana tufanye hivi tufanye hichi. Ndio kutakuwa mawazo ambayo mtaleta ambayo yana manufaa kwa watu wote. Sio manufaa tu ya kwako tu, yaani unajiangalia wewe binafsi, utuangalie na sisi. Kwa hiyo mimi ningeomba uongozi, msituangalie kama vioo vya jamii. Mtuangalie vioo ambavyo vinatafuta hela. Sababu mna hiyo kauli ya nyewe vioo vya jamii. Sasa vioo vya jamii ambavyo hatuna hela brother, mtatuheshimu kweli? Yaani tu tuwe vioo ambavyo vinatafuta hela. Tukitafuta hela tunaamini tutafika mbali. Lakini hela yetu hatujaikataa kuwapa, lakini tutawapa hela mkituonesha njia ya sisi kuwapa hela nini. Brother kaongea, tuna maswali yetu matatu. Mkae myafikirie tu maswali yetu matatu. Mkitujibu, mbona tutakuwa tumenyoka? Aliwatuma ni nani? Ana yaani yule ambaye ameanza tu ule mchakato bana hivi tufanye hivi ni nani?
Muhusika
Na tupewe vibali vyetu kwa sababu hatuna hata vibali. Kibali cha Nyago hichi hapo. Leo hii mmeniambia tu kwamba nikitaka kwenda location kushoot nilete taarifa. Ina maana hiyo taarifa mnataka niitoe kwa sababu mje kunichukulia vyombo vyangu vya kushoot. Leo watashuti de. Polisi njoo. Unakuja polisi nachukua director analia, kumbe wewe tena ndio umetuchoma. Wewe ambaye umetuambia tukupatie taarifa tena umetuchoma. Tu tunaheshimu kazi za watu. Mtupe vibali, mje na mikakati ambayo iko sahihi, mmewekeza shilingi ngapi tujue, baraza letu mmewekeza kiasi kadhaa, na sisi wasanii tufanye bidii na sisi tufike sehemu fulani. Na mimi hapo yani hakuna tatizo lolote. Lakini mkituletea tu hizi karatasi ambazo mmeongea tu, hizo sheria zenu tumezikataa. Yaani mimi kwanza wiki nitaachia kazi. Wiki naachia kazi kwa sababu mjue kama nimekataa. Na mkisema kwamba mtachukua jinsi mnavyosema, au sasa ndio uchawi, sasa ndio tunatafutana sasa ubaya. Huo ndio tunatafutana ubaya. Sababu mimi nakula kwa sababu ya channel yangu. Mkianza tu kuniletea ma copyright blaza, taumizana bure. Kwa sababu mtakuwa mjatujibu sasa sisi tunataka ni kwa sababu mkituambia bana hii ilitoka huku ikaja hivi, tutaelewa. Tutaelewa. Kwa hiyo mimi ningeomba tu tushirikiane kwa hizo sheria. Kuna moja ambayo tunaweza tukaziweka chini, tukatengeneza sheria nzuri na tukaonesha bana piteni hivi, piteni hivi, tutafanya vitu vikubwa. Tusiwe viongozi tu vya kuegemea kwamba sisi tu tupate sisi viongozi. Kwa sababu hebu mkutano wetu kaka unaipeleka wapi? Inaenda wapi? Ni ina manufaa gani? Sio zenyewe tu siku kuziandaa hapo inakuwa ni vigumu. Mimi sasa hivi tuna mwaka sasa hivi hatujui kuandaa. Mpaka nyingine tumeweka kwenye kibanda cha baa na ukumbi wetu upo. Sababu hatujui tutaanzia wapi tushie wapi. Kwa mngetupa uhuru, wasanii mna uhuru wenu kama mnavyoweka wachezaji wa mpira. Tunaweza kufika mbali sana, tena sana, kwa sababu sisi tunaenda na kidijitali. Vitu vyetu tunaweka kwenye YouTube vinaenda sana viral. Ndio mimi naangalia zaidi watu 300,000. Watu 10,000. Ni watu wengi baza. Imagine watu 10,000 naweka hapa, ni watu wangapi? Sasa watu mimi wamenitazama mimi. Ina maana ukiniwekezea, ina maana mimi nataka niwekeze kwa Nyago, tunaweza kufika mbali, lakini sasa hamna huo muda, mna kazi tena kuturudisha nyuma, kwa sababu hapo sasa mnachotaka tuache mziki na tutauacha. Huo mziki tutauacha kwa sababu nyinyi mnataka tuuache. Tutauacha, tunatoka hapo tunaanza kufanya kazi mjini. Sasa nilikuwa nafanya kazi mjini, nilikuwa sitoki kaka.
Kwanza natoka vizuri chini.
Zinatoka tena tunaziangalia. Kwa hiyo tutahamia wote mjini, mbaki sasa ni baraza yenu ambayo mnasema kwamba si baraza ni ya kwetu. Kwa hiyo kubwa tuangalie. Sisi sio kwamba hatuheshimu, tunaheshimu sana. Kwanza ambaye alikuwa anaongea mimi brother Amos namheshimu sana, lakini sikutegemea kwa vitu alivyoongea. Sikutegemea. Kuna vitu vingi mimi nitaongea kitu kwa sababu brother alishaongea kwenye kitu ambacho tulikuwa tumekilenga sana. Lakini nitaomba niwaweke wazi. Kuna mfano tunzo. Sisi tunafanya kazi kwa sababu tupongezwe. Wa kutupongeza ni nyie. Lakini tunapewa tunzo, unapewa tunzo tu ile kwamba ni historia. Chukueni tu hicho hapo kake ndani mwako. Kweli tuweka ndani mwetu, lakini mmetupongeza kwa nini? Sasa kama tunzo tu amtupi chochote.
Hata chochote hata sasa.
Sasa mnataka sisi tuanze kuwapa tena hela sisi. Tunawapa hela ya nini? Na hata mjiwekeza chochote. Wale kina Diamond kama wanakuwa na kodi ambayo wanalipa kwa sababu ya serikali, wasanii.
Simba ikifunga goli kuna kuaga milioni 5 ya Mama Samia. Yaani vile anawekeza kwa Simba. Simba ikipata chochote lazima na wenyewe wawekeze kwa Simba. Serikali ikipata chochote lazima iwekeze kwa Simba. Sasa kama wenyewe mmetuwekezea hela lazima sisi tutakuwa tunalipa ile kodi. Ule ushuru tutakuwa tunaulipa tu. Ni lazima kwa sababu mmetuwekezea hela.
Lazima. Tumetujengia barabara na tumetuletea umeme.
Sasa hakuna chochote mnataka sisi tuweke hela nini? Kwa hiyo ndugu zangu tutachukua na mabaya. Huu tuna mimi kwa tafsiri yangu, mimi kwa sababu mimi ni Mbembe lakini siishi kama Mbembe. Na maana wazee wangu mimi waliishi Kibembe na mimi nikaanza kuishi kwenye dunia ambayo Wabembe tunaenda tunapungua pungua. Japokuwa kabila letu tutakuwa tunaongea tu lakini tunaenda tunapungua. Yaani yale madhaifu yetu mengi sasa hivi tunapiga chini. Sasa kama tushapiga madhaifu yetu chini, tusiishi Kibembe kwa sababu tunaletewa ni ubembe. Yaani pale mlichobadilisha pale ni lugha tu. Na kingine tuheshimu muziki wetu. Maana nilisikia kule siku ile tulikuwa tunatumia Afro Congo. Si tutumia Afro Congo ni ya kwetu. Sisi ni wasanii wa Innoss'B.
Ah, sio.
Fally mwenyewe atumia Afro Congo. Ndio Fally na anaishi Kongo. Na ni msanii wa Kongo, atumii.
Kwani kuna maafro Kongo na vingine.
Wewe hujasikia kaka amesema kwamba kuanzia leo tutakuwa tunatumia wasanii wote tunatumia Afro Congo.
Sasa Afro Kongo si kama si nani ya mtu.
Unaona? Yaani mtu ametengeneza bana mimi ndio yani WCB na yeye wote tunatumia WCB.
Tunatumia W.
Sio.
Kwa hiyo tunaheshimu vitu vya watu. Afro Congo ni Innoss'B. Sisi muziki wetu ni Afro Bembe kwa sababu kwa nini tunatengeneza muziki wetu kwenye beat za Afro? Ila melody zetu ni za Kibembe. Ndio maana tumeweka na ile Afro Bembe. Afrobeat kwenye Kibembe. Baada tueleweke. Afrobeat kwenye Kibembe. Na lengo sisi, lengo letu ni Bembe to the world. Ndio malengo yetu sisi. Ni kama Tanzania Bongo Flava ila Swahili Nation. Yaani wanataka Swahili ifike duniani. Na ndio malengo yao. Sasa na sisi Afro Bembe na lengo letu ni Bembe to the world. Tunajua vitu. Sasa unakuja kutuambia bana Afro Congo ya nani? Tutakuwa tunaitumia kwa sababu sisi ni wakina nani? Innoss'B ni nani kwetu sisi? Muziki wetu wa Kibembe sisi unamhusu nini ya Innoss'B? Atatuongezea nini? Tufuatilie vitu, tusiwe viongozi tu na tufuatilie muziki. Tunafuatilia, tunawaongoza hao watu wanaongozwa, wanafanya hichi, wanafanya hichi, wanafanya hichi. Na kingine nitaongea kuhusu ndugu zetu watu wa media. Sasa hivi mmeladha sana muziki wetu. Na tuseme muziki na sanaa nzima. Sasa hivi amuelewi mnafanya nini mpaka muda huu. Sijui kwa sababu mnabanwa, sijui mnafanya nini, hatuelewi. Hatuelewi.
Wanabana.
Lakini kwa sababu tutawapa muda wa kuuliza, mtatuuliza, lakini hatuko wenyewe, tuna ndugu zetu Sad Brown kama ana la kuongea anaweza kaongea na wengine wataongea. Nadhani lakini kwa Sad Brown ndio ningeomba kuwa mwisho kwa sababu mkurugenzi wa Kirui nadhani wasanii wengi hapa ni wa Kirui. Na mimi nishaongea na maana Sad Brown akishaongea tungeomba tuendelee na mada zingine, kama nyinyi ndio mtauliza maswali itapendeza zaidi sana. Nadhani ndio hivyo.
Mimi naitwa Sally Brown. Naamini my brother washaongea kila kitu hapa. Kuna brother Diki na mwakilishi wa Kirui wameongea kila kitu kwa ufasaha kabisa, hawajakosea hata kitu kimoja. Yeah. Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu mabrother washagusia vyote na hivyo ndio vitu ambavyo tunahitaji. Mtueleze hela zetu baada ya kuwapea zinaenda wapi na vipengele vingine. Kwa tunaweza kuruhusu media ije iulize tu maswali. Yeah, ndio kama hivyo.
Shukrani.
Tumia chesi.